Mwaka mpya wa jadi wa China umefika. Katika kipindi cha sikukuu hiyo ya mwaka mpya, watu wa kabila la Tibet wa kusini magharibi mwa mkoa wa Sichuan nchini China walisherehekea sikukuu yao ya kila mwaka ya Shangjiu, huku kabila dogo la Zhuang katika kaunti ya Nandan kusini mwa mkoa unaojiendesha wa kabila la Wazhuang na Guangxi wakifanya maonyesho ya tamasha la ajabu la kitamaduni la Magwai. Zakia Peng anafafanua zaidi.
Watu wa kabila la Tibet wa kusini magharibi mwa mkoa wa Sichuan nchini China walisherehekea sikukuu yao ya kila mwaka ya Shangjiu, huku wageni na wenyeji wakicheza dansi, wakifurahia pamoja na kukaribisha kwa pamoja kuwasili kwa majira ya mchipuko kwa furaha. Wenyeji na watalii wengi wanavutiwa kufurahia mazingira ya sherehe na maonyesho ya kupendeza yanayofanywa kwenye sikukuu hiyo ambayo hufanyika kila mwaka tarehe 9 ya mwezi wa kwanza kwa kalenda ya jadi kwa watu wa Tibet katika maeneo ya milima ya Jiajing huko Sichuan, wakiamini kwamba siku hiyo ni wakati mbingu ambayo ni tukufu zaidi katika utamaduni wao iliumbwa na kufanya sikukuu ya Shangjiu kuongoza sherehe zote za sikukuu nyingine za mwaka. Katika sikukuu hiyo, wanakijiji wa eneo hilo waliunda timu maalum za kucheza, wote wakiwa wamevaa vinyago. Walicheza bila mpango, wakifuata midundo ya ngoma na kuongozwa na dragon, simba na ng'ombe. Watumbuizaji pia waliinama mbele ya umati wa watu walipokuwa wakiandamana kijijini hapo kutoa salamu za heri kwa mwaka unaokuja, kwani maombi ni ibada muhimu sana kwa wenyeji ambao hurusha rundo la longda ambazo ni karatasi au kitambaa cha mraba hewani, ikimaanisha mbingu na ardhi vyote vinaweza kusikia maombi ya watu ili baraka zao iweze kutolewa kwa kila mtu. Wakati huo huo, kabila dogo la Zhuang katika kaunti ya Nandan, kusini mwa mkoa unaojiendesha wa Guangxi Zhuang nchini China, walifanya maonyesho ya tamasha la ajabu la kitamaduni la Magwai katika kipindi cha sikukuu ya mwaka mpya wa jadi wa China. Maonyesho ya tamasha la Magwai yalifanyika katika kijiji katika kaunti hiyo na kuvutia mamia ya wanakijiji na watalii kufurahia hali ya tamasha katika sikukuu hiyo ya kila mwaka, likifanywa katika majira ya mchipuko kila mwaka na watu wa kabila la Zhuang. Tamasha la Magwai huhusisha kuabudu chura ili kuomba amani, maelewano na mavuno mazuri kwa mwaka mpya. Magwai ni eneo la chura katika lahaja ya Zhuang, ambaye anachukuliwa kama mnyama mtakatifu. Mamia ya watu wakikusanyika katika uwanja wa kijiji cha Nadi ili kushiriki katika maonyesho ya kitamaduni, huku wasanii wakiwa wamevalia mavazi yao ya kuvutia ya kitamaduni wakiimba na kucheza, na hivyo kutengeneza mazingira ya sherehe yaliyojaa matumaini na matarajio kwa mwaka mpya. Tamasha la Magwai la kabila la Zhuang limeorodheshwa kuwa moja ya urithi usioshikika wa kitamaduni wa kitaifa wa China mnamo mwaka 2005.